Kwa hiyo si lazima tushirikiane kwa watatu.
Kwa hiyo kuwekewa puto ni ugonjwa.
Sasa tutashirikiana na nesi, yaani kila mtu anaweza kumwekea puto mteja tuseme, maana kusema mgonjwa sio mgonjwa.
Mteja.
Ingawa kuna wengine wanafikia katika hali hiyo ya kuwa wagonjwa, kwa sababu kwa mfano kama mtu hawezi kutembea vizuri kwa sababu unene, akipanda ngazi hatua mbili tatu anahema sana, ni kama sasa sana mgonjwa, ingawa wengi sio wagonjwa wanaokuja kuwekewa maputo.
Dokta wewe umeweka?
Bado kidogo. Nakusanya
High-tech pia mnafanya huduma hiyo?
Yes.
Mmeanza lini hiyo?
Tumeanza 2019.
Kwa hii sio huduma ngeni hapa Tanzania.
Sio ngeni.
Kwa sasa sio ngeni.
Sio ngeni.
Sio ngeni.
Sio ngeni.
Na Mloganzila mmeanza muda gani?
22.
22.
Yeah.
Aha. Na hii teknolojia ni ngeni duniani au imekuwepo kwa muda mrefu?
Miaka 30 sasa duniani.
Miaka 30 sasa.
Yes.
Hii huduma ya puto hii.
Yes.
Aha. Sasa tuanze, kwa sababu unajua hapa tunapiga kama introduction, tutahamia kwenye magazeti, kwenye kurasa pale, alafu tutarejea tena kumalizia. Japokuwa tunaweza kubaki nao pale kidogo.
Hatuna dakika kadhaa hapa.
Tutakuwa tunapiga huku kulia kushoto kulia kushoto.
Sawa.
Kwa sababu hili jambo naona limegusa watu wengi sana.
Kuna dakika kama 2 hivi unaweza nikakupa nafasi ya kuanza na swali moja.
Yaani sio tu swali kwanza. Mimi huwa napenda kwanza intro kwanza. Intro tuwekane sawa kwanza. Ni nani hasa anahitaji puto? Tuanze na yeye doctor.
Kwanza ni mtu ambaye si tunaangalia BMI. BMI maana yake unaangalia uwiano kati ya urefu wa mtu na uzito wa mtu. Sasa kuna mahesabu yake, lakini ukiangalia kama mtu mfupi mwenye kilo 100 na mtu mrefu mwenye kilo 100, hata muonekano unakuwa tofauti. Sasa nani akuwekewa puto? Ambaye ana BMI kubwa zaidi ya 27 anaweza akawekewa. Sasa tunasemaje 27? Ndio hiyo tunaangalia uzito wake, unagawanya kwa urefu ambao unakuwa square. Na mara nyingi unakuta kuanzia kwenye kilo 80 au unakuwa ameshavuka BMI 27. Kwa hiyo mtu mwenye uzito kuanzia kilo 80 kuendelea anafaa kabisa kuwekewa puto.
Sasa
Anafaa kabisa kwa puto.
Yeah.
mi dokta, hivi unavyoongea mimi nina 90 plus.
Na wewe unafaa kabisa kuwekewa puto. Kwa sababu ukija ukiangalia na urefu, tukija kuangalia lazima BMI yake itazidi 27.
Lakini tisini kwa uzito wake na
Kidogo.
Na ukitaka kujua wanachofanya, kama unajua urefu wako, ukijua urefu wako ukatoa 100, urefu katika sentimita ukatoa 100, kinachobakia ndo uzito ambao unatakiwa nao. Sasa kama unajua uzito wako, unajua urefu wako, ukitoa 100 inayobakia ndio kiwe nao. Sasa angalia una 90 na pale umebakia ngapi? Labda nikuulize una urefu kiasi gani?
Hilo tatizo.
hii hali ni ngumu sana hii.
Tatizo kabisa.
Kwa hiyo na tangia mmeanza kutoa huduma pale Mloganzila mpaka sasa hivi naweza kusema huduma hiyo kuna idadi gani ya watu au kiasi gani mwitikio ukoje? Pengine kama huna takwimu haraka doctor.
Yeah, sasa hivi tumeshaweka wagonjwa zaidi ya 130 kwa kipindi hichi cha miezi kama 6 ambao tumetoa huduma hii.
Kwa nini huduma hii imeanza kujulikana sasa hivi?
Sio wagonjwa, wateja, nijirekebishe.
Wateja kumradhi. Kwa nini huduma hii imeanza, imeonekana kupata umaarufu sasa hivi wakati tangia mwaka 2000, tangia mwaka jana ilikuwepo?
Hii huduma nadhani ni kwa sababu hii teknolojia ya endoscopy imechelewa kidogo kuingia nchini kwetu. Ina takriban miaka kama tuseme 6-7 teknolojia ya endoscopy. Kwa hiyo bila teknolojia ya endoscopy kwa bahati mbaya hatuwezi kuweka puto. Kuna aina ya maputo ambayo unaweza kuweka bila endoscopy, lakini mengi huwa tunatumia endoscopy.
Good morning. Habari za asubuhi.